My coach, we have a plan. Everything is very good, very good. So I'm sure tomorrow for the fight, he will fight, but he will never make it, you know. He's a fucking old, he's a fucking madala, that guy. So better he must retire. So, from tomorrow, himself we will see it. It's no longer his time. He must leave also the young guys, they must take it over.
Okay, what you have to say for your fans maybe to Congo and Tanzania?
Come again, please.
What you have to say for your fans on Congo and Tanzania?
Ya bandeko na nga to ya bacongolais, donc bino mo boyebi lobi eza le 30 juin, journée na biso ya lipanda, donc esa pena bien boya tocélébrer fête wana pena together lobi na victoire. Nayebi ke na obomba victoire taka le 30 juin eza pena jour pena ya fête ya monene, il faut tocélébrer yango na victoire quoi. Boya bosupport nga na osepela makasi. Merci beaucoup.
Bana, njoo rais wa TP Mazembe, rais wa mashabiki.
Wa mashabiki.
Bana, tayari amezungumza hapa, ametumia kidogo Kilingala. Amemaanisha nini hapa? Njoo, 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 njoo ndani kidogo, njoo ndani, samani.
Alichomaanisha
Samani, njoo ndani, samani. Samani. Tuanze na jina lako kidogo, tulambishe dawa.
anamaanisha kwamba mimi naitwa Abdalla, rais wa mashabiki wa TP Mazembe Tanzania. Bondia wetu anachomaanisha ni kwamba kesho tarehe 30 mwezi wa 6 ni siku ya uhuru wa DRC. Kwa hiyo amejipanga sawa sawa ili aweze kusherehekea uhuru wa Kongo kesho baada ya kumshinda Selemani Kidunda.
Kwa kifupi, unadhani bondia wako anaweza akafanya kile ambacho kimemleta kuhakikisha anapata ushindi siku ya kesho?
Hakuna bondia ambaye anapanda ulingoni huku akitegemea kushinda. Nadhani amefanya mazoezi vya kutosha na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tunatumai kwamba atafanya vitu vizuri kesho.
Basi sawa, nashukuru kwa muda wako, asante sana.
Asante.
Thank you my brother.
Shukrani.